Leo nimekuletea mtu ambaye kwa namna moja nyingine ametengeneza vitu ambavyo binafsi nimeona nisione peke yangu, nikaona ni vema niweze kukuletea huyu mtu aweze kueleza kinaga ubaga vizuri vizuri kabisa kile ambacho anakifanya yeye, lakini pia kina faida gani kwake, lakini watu ambao wanamzunguka, jamii inayomzunguka ya mkoa huu wa Katavi wanaichukuliaje. Karibu sana, na moja kwa moja nitaenda kuzungumza naye, atajitambulisha jina ni nani, lakini pia atatuambia bidhaa hiyo, kwa nini aliamua kufanya hicho kitu anachokifanya siku ya leo. Okay, moja kwa moja tunazungumza naye. Habari ya jioni.
Salama, habari za jioni.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Alex Samson Madala.
Alexi, tunataka kufahamu kitu ambacho unakifanya. Utamwambia mtazamaji popote pale alipo, akiwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania, afahamu kitu ambacho unakifanya. Labda ulianzia wapi na mpaka sasa ulipofikia, labda ni faida gani ambazo wewe unazipata au unaendelea kuzipata mpaka hivi leo. Alex, unafanya kitu gani?
Kwanza namshukuru Mungu, ni mbunifu. Ni mbunifu, ni kijana ambaye nimetokea mkoa wa Katavi. Na nabuni vifaa hivi nina muda mrefu sasa natoka nimeanza kufanya hii kazi. Nimebuni kwa mfumo wa kioo na udongo asilia. Na natengeneza vitu hivi kwa ufundi wa hali ya juu jinsi Mungu alivyonijalia. Na niliona kwamba nianze kufanya kazi hii baada ya kuona kazi wakati mwingine kama mazingira kama tulionayo huku kwetu ni kijijini. Mara nyingi tunajishughulisha na kilimo, lakini niliona kama kilimo ni kama baadaye ni kama, yani kama vile napoteza muda kwa sababu shamba langu lilikuwa limeshaishiwa na rutuba na kadhalika. Kwa hiyo nikaona kwamba afadhali niingie kwenye kazi ambayo itakayonisababisha mimi niweze kuishi na kujikimu mahitaji yangu ya kila siku. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeona kwamba niweze kubuni vifaa na namshukuru Mungu ni kwamba mafanikio ni makubwa, na sasa hivi ninapozungumza tayari ni kuweza kutoa bidhaa nyingine tofauti na jiko la kioo. Nahitaji kutoa jiko lingine na kutumia la ambalo litatengenezwa kwa plastiki na ukaweka mkaa na isiyeyuke. Mbunifu mimi huyu huyu Alex Samson Madala. Kwa hiyo utaviona vifaa hivi muda sio mrefu naweza kuonyesha baadhi ya majiko ambayo nimeyajenga kwenye majumba ya watu mbalimbali hasa maeneo ya hapa mjini. Na bidhaa hizi naweza kuzungumza kiukweli ni kwamba ni maarifa Mungu amenipa.
Labda Alex, hakuna uliposomea taaluma hii ya kutengeneza majiko au ubunifu huu ambao wewe unaendelea nao?
Hapana, siwezi kuzungumza uongo kwa sababu elimu yangu ni la saba. Ni la saba la Mwinyi ambao ni sawa na form 6 ya sasa ya JK. Lakini mimi kwa upande wangu naweza kuzungumza kwamba namshukuru Mungu kwa upeo ambao amenipa na nafanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa na kwa umahiri mkubwa kwa sababu ni kipaji ambacho Mungu amenipa.
Labda unaweza kumwambia mtazamaji popote pale anapotazama ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hata nje, hata nje ya mkoa wetu wa Katavi, labda ni matirio gani ambayo wewe unayatumia kuhakikisha unatengeneza jiko lakini pia na